Wananchi wasipate barabara, wasipate stima, wasipate maji. Hii ni haki ya kila Mkenya. Tuje tufanye kazi pamoja, na ndipo nashukuru sasa ndugu yetu Raila amepatiwa kazi kule AU, ataweza kuchangia huko, na hiyo pesa nyingi si atalete hapa kwetu tu. Kuna ubaya hapo wenzangu? Kama hatungekuwa pamoja kazi hiyo ingepatikana? We must come and work together. Ndugu yetu Kalonzo hata yeye pia atusaidie kwingine, upande mwingine, kuleta amani, kuleta nchi pamoja, kufungua biashara za Wakenya nchi za nje. Kuna shida hapo jameni? Because every leader has something to contribute. All we need is to give each other space and to recognize and to respect one another. Kama ni hapa, mimi nashukuru vile Madam Ngilu amesema ya kwamba ajenda yake ya Kitui na yangu ya kitaifa zinafanana. So we are not in competition. We must work together, complement one another. Yeye akifanya hii anasema niongezee upande hii, na mimi nafanya upande hiyo. Manufaa mwishowe ni kwa wananchi. Hatuwezi kusema ya kwamba hakuna maendeleo Kitui kwa sababu Ngilu ako chama hii. Au, no, we are all Kenyans and we are all Kenyan leaders elected to serve our people. And we must work together in order to deliver. And we must deliver as one. So mimi kama niko na message yangu leo ni huo umoja Mzee Peter ameweza kuweka familia yake. Hata sisi kama Wakenya tuishi kama familia moja ya Wakenya. Tusijiulize mtu wewe umetoka wapi, umetoka wapi. Wewe sema mimi ni Mkenya na nina haki ya kulindwa, nina haki ya kutumikiwa na serikali yangu, na nina haki pia ya kuishi, kutembea na kusikiliza kiongozi yeyote ambaye ana maono ambaye inaweza kusaidia wananchi wa Kenya. That way we will have peace, that way we will have stability, and our economy will grow. And we will have jobs for our young people. Lakini ningependa kusema kwa sababu hiyo ni project moja ambaye hata mimi imenisumbua. Kuna mtu tulipatia kandarasi ya kutoa hii maji kutoka upande ya chini kule Kiambere ikuje mpaka hapa Tseikuru. Na huyo tumempatia kandarasi zaidi sasa ya miaka 3 na amefanya only 3% of that project. Na leo tumesema kwa sababu anaonekana ameshindwa na kazi na watu wa Tseikuru wanahitaji maji, huyo tutafukuza, tutafute contractor ambaye anajua kufanya kazi na ndio wananchi waweze kupata maji. Lakini lazima tutafute pesa kwa sababu zetu hazitoshi, ndio tuhakikishe ya kwamba the needs of the people are also met. But we must borrow, which I agree, in a manner that we are sure we can actually service the debt that we incur. And I am positive that if we focus ourselves on opening up this country through infrastructure projects like we are doing, we will not only expand the GDP of this country, we will not only expand the opportunity, kwa sababu barabara ikifika hapa Tseikuru, sio ni kumaanisha hii town yote sasa itafunguka na watu wataanza kufanya mabiashara. Sio ni kumaanisha ya kwamba uchumi utapanuka, na uchumi wa Tseikuru ukipanuka, si uchumi wa Kenya pia umepanuka. So we must just be cautious and prudent that we are not borrowing to consume, but we are borrowing to grow. And that must continue if we are to meet the infrastructure deficit that this country has.